Kaunti ya Pokot Magharibi na viunga vyake, zaidi ya wakazi 1,100 katika maeneo ya Mtembur na Kitalakapel wamenufaika kwa mradi wa maji wa zaidi ya kima cha shilingi milioni 80. Mradi huo hata hivyo ulifadhiliwa na serikali kuu pamoja na ile ya kaunti na kuzinduliwa na waziri wa maji na usafi Eric Mugaa. Andrew Juma na uketo wa taarifa hiyo.
Wakazi wa maeneo ya Mtembur na Kitalakapel katika kaunti ya Pokot Magharibi wana sababu ya kutabasamu baada ya serikali kuu kupitia Wizara ya Maji kuweza kuzindua mradi wa maji eneo hili ambao unalenga kukidhi tatizo la ukosefu wa maji.
Na kabisa itatusaidia kwa hali ya kudungwa typhoid kila wakati. Tutakunywa maji mazuri na tutaepuka na typhoid. Haiwezi kutusumbua kwa sababu hata mtoto azaliwe bora tu ashakunywa maji tayari amedungwa typhoid. Sasa kwa hivyo hata hiyo maji waendelesha mpaka huko chini mahali wanaita na chechet.
Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huo, waziri wa maji Eric Mugaa pamoja na gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Simon Kachapin waliweza kusema kwamba serikali ya Kenya Kwanza ipo mbioni katika kuhakikisha kwamba kaunti ambazo zinapitia changamoto mbalimbali kama vile kaunti ya Pokot Magharibi zinaweza kupata maji ya kutosha.
The project cost the ministry through the Water Sector Trust Fund approximately 50 million, and also the county contributed approximately 30 million to see this come to fruition. It is one of the key projects in Kapenguria constituency because it is supplying more than 20 schools with water, it is supplying the hospitals around with water, it is supplying the community. And part of the package during implementation of this project was having cattle troughs. These are places where our livestock can have water because we know the community around is more so engaged in pastoralism.
So mine is to appreciate Waziri for coming to commission this water project, which, as you have said, is a partnership between the county and the national government through our partners, the European Union, through the Water Sector Trust Fund. And as we commission this water project, we also appreciate the many projects also that are being undertaken in this county. You have said one Chepareria sewerage project, which is complete. Kapenguria is also almost complete. And the bigger project of Siyoi Muruny, which is costing the government a lot of money.
Wakazi wa eneo hilo vile vile waliweza kusifia mradi huo wakisema kwamba kwa kiwango kikubwa mifugo wao ambao wamekuwa wakitaabika kutokana na ukosefu wa maji sasa wataweza kupata maji hayo pasipo kupitia changamoto mbalimbali.
Ya kwanza inasaidia katika matumizi, domestic use, inasaidia hiyo kabisa. Ya pili pia animals, sasa wanyama wetu hawatakuwa wanaenda mbali kupata maji. Alafu ya tatu, si mnaona ni treated water. Sasa ni mzuri kwa sababu hatutakuwa na magonjwa kama vile hapo kitambo tulikuwa tunakunywa maji ya mtoni ambayo ilikuwa na uchafu.
Andrew Juma, TV47 katika eneo la Mtembur, kaunti ya Pokot Magharibi.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka